Mama Asha Baraka, karibu sana. Pengine mwaliko huu ulivyopokea ulijisikiaje kwanza?
Mimi nimefurahi kwa sababu ni kati ya mchezo ambao naupenda, ni kati ya mchezo ambao nimecheza toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimefurahi kama chama kinatukumbuka na sisi.
Pengine unavyosema ulicheza, ulikuwa unacheza position gani?
Basketball unacheza the whole ground, yani sehemu yoyote unaweza ukacheza. Na sehemu ya kufunga unaweza kuwa defender, unaweza kuwa mfungaji bora hivyo.
Tutarajia siku moja tushuhudie Simba Queens kwenye upande wa basketball, timu imepatikana.
Bado sio mipango ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba yenyewe ni mpira wa miguu tu.
Lakini ni sports club ile.
Ni sawa, lakini mipango yake ni yako sasa hivi kwenye mpira wa miguu, labda huko mbele ya safari.
Mbeleni kwa labda miaka 5 ijayo.
Baada ya kujenga maviwanja yetu mengi huko mbele.
Poleni sana pia kwa kupoteza siku ya jana. Tunakumbuka mlipoteza mchezo wa fainali. Maneno yamekuwa mengi sana
Finali ya nini?
ya Ngao ya Jamii.
Kupoteza ndio kawaida ya mpira. Mpira lazima utashinda, siku nyingine unapoteza, siku nyingine unashinda, ndio mchezo ulivyo.
Watu wanalalamika, wanasema kwamba ni kama mliacha nyota bora sana mkaenda kusajili wachezaji ambao ukilinganisha na wale ambao wameondoka ni kama vile wale walikuwa na kiwango bora sana, wakina Precious.
Wewe unaishi kwa watu.
Wanasema wao mtazamo wao.
Wewe unaishi, wanasema wao. Sasa kwa nini wewe urudie mazungumzo wanaosema wao?
Ndio maana tunakuuliza pia kwa sababu ni kiongozi.
Kwa nini sijasikia mimi? Wewe unasema wanasema. Sasa wewe mwandishi gani utasema wanasema? Mwandishi unatakiwa uende straight kitu ambacho na uhakika nacho. Usiseme wanasema wao.
Pengine Simba Queens mmejipangaje sasa kuelekea msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni?
Ndio kwanza ligi imeanza.
Ndio?
Ndio kwanza ligi imeanza.
Mtakwenda kuchukua ubingwa?
Tusubiri. Tusubiri.
Lakini mpinzani wenu ni JKT.
Tuko kwenye basketball hapa.
Mko kwenye basketball. Lakini ni kweli, lakini pia wanataka kufahamu maendeleo.
Leo tuko kwenye basketball. Tuko kwenye basketball. Ukitaka kuja kwenye mambo ya football utakuja kwenye mambo ya football. Yeye kilichotuleta hapa ni basketball. Nachokumbuka kwamba ili eneo tulipo kwenye hoteli hapa ndio ulikuwa uwanja wetu wa mpira.
Ilikuwa mwaka gani?
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakumbuka. Miaka 80 na haujazaliwa wewe.
Ilikuwa bado kabisa. Basi shukrani sana.
Asante sana.